Kundi moja la kutetea maslahi ya wakulima na wafanyakazi wa miwa linalojulikana kama Western Development Initiative Association linataka mwekezaji wa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias kupewa mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Wakizungumza baada ya kupatana na usimamizi wa kampuni hiyo kutathmini shughuli za kiwanda hicho, kundi hilo linaloongozwa na mwenyekiti wake wa kitaifa Joseph Baraza limesifia namna mwekezaji mpya anavyoendesha shughuli za kiwanda, wakisema wanaimani kuwa iwapo atapewa muda zaidi atatimiza mengi ikiwemo kuimarisha maslahi ya wafanyakazi na wakulima wa miwa.
We have put measures in place. Purchase of cane is being done well, payment done very, very promptly within 7 days. And we are happy that slowly we are seeing changes in the lives of our staff and also the farmers in general.
We've been able to come to the conclusion that this management that is there currently has the commitment. It has the commitment level that Mumias Sugar has been waiting for all this time. So my appeal to my president, and we need the political will. Mumias Sugar needs the political will for it to be able to restore the lost glory of the company.
Nataka kumwomba rais kwa moyo mkunjufu ya kwamba sio furaha yetu na sio furaha yake kuona Mumias imefunga tena, kwa sababu yule mwekezaji ambaye anafikiria kwamba atakuja, kwa sababu tulisikia akisema ya kwamba huyo mwekezaji atakuwa anapeana shilingi milioni 100 katika kaunti ya Kakamega. Lile jambo ningesikia rais akituambia ni kwamba anataka kuona miwa ikipandwa, anataka kuona wakulima wetu wakifanya nini, wakilipwa. Kwa sababu hizo pesa zenye anasema kwamba wakulima hiyo kampuni itakuwa ina ama huyo mwekezaji atakuwa analipa Kakamega County shilingi milioni 100 hazitanufaisha mkulima hata kidogo. Tumeona pesa zikitolewa zikiliwa.
Vijana katika vijiji